Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anawapongeza sana TK Movement. Kwanza kwa ubunifu wa jambo hili, lakini pili kwa namna mnavyoshirikisha jamii, lakini tatu kwa malengo yaliyobebwa na movement hii. Jipigieni makofi mengi sana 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 kwa jambo hili. Sisi kama serikali, jukumu yetu ni kuendelea kushirikiana na wananchi wetu, na hao wananchi wanaweza wakaamua kushirikiana na serikali kupitia njia mbalimbali ambazo zimewekwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, ikiwepo haki ya msingi ya right of association. Watu wanayo haki ya kuungana na kujumuika katika makundi mbalimbali ambayo yanabeba msingi wa mahitaji yao, matarajio yao ama hofu yao. Kwa msingi huo wakajikuta watu wameweka kwenye kundi moja na wakasajiliwa kwa mujibu wa sheria na wakafanya kazi hiyo kwa maslahi ya walio wengi. TK Movement imejibainisha juu ya malengo yake, misingi yake, matarajio yake na namna ambavyo wanadhani kwa kufanya hivyo watalisaidia taifa letu na kubadilisha fikra kwa vijana wetu na wakina mama. Ndugu zangu, taifa lolote duniani, naomba tusikilizane kule nyuma. Taifa lolote duniani hufanya uwekezaji wa aina mbalimbali, lakini mataifa yote duniani hufanana katika uwekezaji wa aina moja: kuwekeza kwa wanawake na vijana. Dunia nzima watu wanatofautiana maeneo ya kuwekeza, lakini mataifa yote yanafanana kwenye eneo moja, kuwekeza kwa wanawake na vijana, kwa sababu they are the future of the nation. Wao ndio kesho ya taifa lile. Wanawake wakiimarishwa, wakajengwa, wakapewa ustawi, watakuwa wazazi na walezi bora wa jamii. Vijana wakijengwa, wakaimarishwa, wakawezeshwa, wanakuwa wazalishaji mali, walinzi na wajenzi wa taifa lao. Haya makundi mawili ukiyaacha, hata kama utakuwa umefanya maendeleo makubwa kiasi gani, hayatakuwa sustained, kwa sababu wanaotakiwa kusustain maendeleo yale ni wanawake na vijana. Na ni kwa nini nguvu nyingi inatumika kuwekeza kwa vijana? Nguvu nyingi inatumika kuwekeza kwa vijana kwa sababu vijana, they are the present and the future. Wao ni leo na kesho. Wanaandaliwa, wanashiriki, wanaandaa kesho yao kisha wanaiishi. Vijana. Leo serikali inajenga majengo, wajenzi ni vijana. Serikali inaingia mikataba ya kimataifa kufungua fursa za ndani na nje, wanufaika ni vijana. Serikali inafanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, wanaokwenda kusoma kupata maarifa na ujuzi ni vijana. Serikali inawekeza katika kilimo, inajenga skimu za umwagiliaji, inaboresha bei za pembejeo, wakulima wakubwa ni vijana. Serikali inaendelea kuboresha mazingira ya biashara, wafanyabiashara wakubwa ni vijana. Serikali inaboresha miundombinu ya huduma, wanufaika wakubwa wa huduma hizi ni vijana. Kwa hiyo kila kona ya mageuzi na kila kona ya ujenzi wa taifa letu, wajenzi na wanufaika wa ujenzi ni vijana. Tuwapigie makofi vijana wa taifa letu. Kwa ndugu zetu TK Movement, mnachokifanya ni kitu sahihi sana, kuwekeza kwa vijana kwa ajili ya leo na kesho. Lakini pia movement hii iwasaidie vijana kupata mwamko wa kutambua nafasi yenu katika taifa letu. Walikuwepo vijana ambao waliaminiwa majukumu makubwa katika umri mdogo kwa sababu waliandaliwa na walikuwa tayari. Tulikuwa na kijana anaitwa Salim Ahmed Salim aliyepewa ubalozi wa kutuwakilisha Misri akiwa chini ya umri wa miaka 30. Kipindi hicho Misri ni taifa kubwa lenye nguvu kidiplomasia na kiuchumi, lakini kijana chini ya miaka 30 aliaminiwa kwenda kuiwakilisha nchi Misri. Tulikuwa na vijana kama kina Malecela ambao walikuwa wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakiwakilisha Tanzania chini ya umri wa miaka 35. Hao ndio vijana wa zamani. Tulikuwa na vijana wakina Julius Kambarage Nyerere walioanza harakati za kupigania nchi na wakaweza kuongoza nchi chini ya umri wa miaka 40. Hao ndio vijana wa zamani. Swali la msingi, kama vijana wa zamani walikuwa na uthubutu, uwezo, utayari, uzalendo, je, vijana wa sasa tuna hali gani? Ndio maana sisi kama serikali hatudharau sauti yoyote wala juhudi yoyote ambayo inakwenda kumjengea uwezo kijana wa Tanzania, kumfanya kuwa kijana bora wa leo na kesho. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwetu sisi serikali, every voice and every effort counts.
Kila sauti na kila juhudi kwetu sisi ina thamani. Kwa sababu gani? Tunategemea kuona kundi hili la vijana linahudumiwa na watu wengi zaidi, linasikilizwa na watu wengi zaidi, linapiganiwa na watu wengi zaidi, kwa sababu wakifanikiwa vijana, limefanikiwa taifa. Na hii inakwenda sambamba na upande wa wakina mama. Ndio maana serikali imeweka mikakati ya uwezeshaji wa wakina mama kiuchumi, lakini imeweka mikakati ya kuwapa nafasi kina mama katika nafasi za uongozi na maamuzi, ili washiriki kuzalisha mali, wamiliki uchumi, lakini wapate fursa ya kushiriki katika maamuzi, ili mipango yetu, malengo yetu yawe yanajenga ustawi kwa mama zetu, watoto wetu na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu viongozi wa TK Movement, sisi Wanairinga tunawapongezeni sana, tunawatakieni heri na hatuna mashaka kwamba jitihada hizi mnazozifanya zitaendelea kuungwa mkono na watu wengine, ili mwisho wa siku dhamira yenu iungane na dhamira za watu wengine. Tuwe na dhamira nyingi zinazotengeneza dhamira moja itakayolijenga taifa letu, kulilinda taifa letu na kujenga ustawi wa watu wote. Kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba niseme mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, vijana wa Tanzania lazima mfahamu kwamba katika nchi hii nyinyi sio wasindikizaji wa ajenda za watu, bali nyinyi wenyewe lazima muwe na ajenda zenu zinazobeba mustakabali wa kesho yenu. Vijana hamtakiwi kuwa daraja la ajenda ya mtu, bali mnatakiwa kuwa jukwaa la ajenda zenu. Na TK Movement wameonesha njia ya vijana na wakina mama kuwa jukwaa la ajenda zao. Tumieni jukwaa hili kujadili, kupanga, kuamua, kushauri na kuelekeza mageuzi ya kifikra na ya kimipango yatakayochochea ukuaji wa kiuchumi, wa kijamii na wa kisiasa. Ni kweli kwamba jukwaa hili sio la kisiasa, lakini ni ukweli usiofichika kwamba vijana waliomo ndani mbele ya safari watakuwa wanasiasa. Kwa hiyo mnapojadili mambo yenu, msisahau kuangalia ni aina gani ya siasa mfanye, ni aina gani ya kijamii mshiriki, ni aina gani ya uchumi vijana wawe nao. Tukisema vijana hawahusiki na siasa tunajidanganya. Politics is everything. Siasa ni uchumi, siasa ni malengo, siasa ni kila kitu. Tukikosea siasa, tumekosea kila kitu. Siasa ndio inayotupangia, siasa ndio inatuletea sheria, siasa ndio inatutengenezea sera. Kwa pamoja na kwamba movement hii haina sura ya siasa wala haina malengo ya kisiasa, lakini vijana wakiwa humu ndani watafakari a better way to do their politics nje ya jukwaa hili, ili mwisho wa siku wawe ni vijana wenye tija kwa taifa letu. Leo nimefurahi sana kumuona ndugu yangu Hemedi. Yeye ni miongoni mwa vijana wachache. Tumpigie makofi mengi sana Hemedi. Yeye ni miongoni mwa vijana wachache ambaye amekubali kuwa ni chachu ya fikra kwa vijana wenzake. Na nataka niwaambieni, hii nchi ina watu wengi wenye uwezo mkubwa. Tatizo linaweza likawa ni nani, yuko wapi na anafanya nini. Lakini nataka niwaambieni, na vijana kupitia jukwaa hili mtapata fursa ya kuidentify vipaji vya wenzenu na mtajifunza kwao. Mtapata fursa ya kupata exposure ya kuona namna gani wenzenu wanafanya na nyinyi mfanye. Mwisho wa siku tungetegemea kuona vijana mmejipambanua na kutambua nafasi yenu. Baada ya maelezo haya, sisi wana Iringa tunawashukuru. Tunawatakieni heri. Vijana wa Iringa wako tayari kuunga mkono jitihada hizi na jitihada zingine zote zitakazokuja kwa nia njema ya kuwajenga, kuwaimarisha ili kuwa vijana bora ndani ya wilaya yetu, mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini yako maombi ambayo yamewasilishwa kwa mkuu wa mkoa hapa kuhusu namna ambavyo TK Movement itatakiwa kupokelewa katika wilaya zote. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nimwelekeze afisa vijana kupitia ofisi ya rasi, utaratibu uwekwe kupitia wakurugenzi wa halmashauri kama ambavyo tunapokea jumuiya zingine katika maeneo yetu, utaratibu ule ule utumike kuipokea jumuiya hii ili iendelee kuchagiza maendeleo na hamasa ya fikra kwa vijana kwenye maeneo mengine yote. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahakikishieni kwa kipindi chote ambacho mtakuwa ndani ya mkoa wetu na mawilaya yake yote kutakuwa na amani, utulivu na usalama. Na kila fikra bora mtakayoipanda tutahakikisha inamea ili lisaidie taifa letu leo na kesho. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Tumuombee kila laheri kila aliyekuja na ambaye hakuja, na mwisho wa siku kuleni vyote, msisahau na kile cha muhimu ambacho tunakula watu wa Iringa. Asanteni sana.